Yesu apewe sifa. Leo Roho Mtakatifu ananituma tena kwako nikuongoze sala ya toba. Hii ni sala ya toba ya pili katika zile sala nne ambazo tutakuwa nazo. Ni sala ya toba kwa ajili ya wewe mwenyewe kuachilia, kusamehe kila mtu ambaye ana neno katika maisha yako. Kumbuka Biblia inazungumza katika kitabu cha Mathayo 6 ukianzia mstari wa 14, 15, Yesu anasema kama hutasamehe watu, Baba yako wa mbinguni naye ni ngumu kukusamehe. Unapofuatia sala hii inawakilishwa na damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimwaga damu yake msalabani kama ishara kwamba Mungu ametusamehe makosa yetu. Haijalishi ni makosa makubwa kiasi gani, Mungu ametusamehe. Wewe ni mtoto wa Mungu, ili ufike mbinguni lazima ubebe tabia za Mungu aliye hai. Sijui unapitia wapi, sijui kuna nini kiko moyoni, lakini kupitia sala ya toba hii lazima ukubali kusema, Mungu ninaachilia, Mungu ninasamehe, Mungu ninaomba unipe kusamehe na kuachilia ili nikaione mbingu. Haijalishi walikuumiza, ni kweli maumivu sio kitu cha kuzoeleka. Ninavyoongea na wewe wakati huu, nina imani kubwa Roho wa Mungu anakushuhudia. Nina imani kubwa Roho wa Mungu anazungumza na wewe. Kuna mahali lazima uachilie, usamehe. Kwa hiyo nitakuongoza sala toba hii kwa ajili ya kusamehe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Sema, ee Bwana, ninaomba unisamehe makosa na dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninakuomba ee Bwana, uyafute majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, uandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Sema, ee Bwana Yesu, tawala ndani ya moyo wangu wakati huu, tawala ndani ya roho yangu wakati huu. Sema, Mfalme Yesu, tawala maisha yangu yote. Sema, Mfalme Yesu, tawala maisha yangu yote. Sema, damu yako Yesu itawale maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni bibi harusi wako. Sema, Bwana Yesu, umesema katika neno lako kwamba nayaweza mambo yote katika wewe unitie nguvu. Sema, kuanzia siku ya leo nisaidie kuachilia, nisaidie kusamehe ili nikaione mbingu. Sema, Roho Mtakatifu, nipe kusamehe, nisaidie kusamehe kila aliyenikosea. Sema, Roho Mtakatifu, sema, Roho Mtakatifu, nivike moyo wa msamaha siku ya leo, nivike moyo wa kuachilia siku ya leo, nivike roho yako niwe huru. Sema, ondoa mzigo ulioko ndani yangu. Sema, ondoa uchungu ulioko ndani yangu. Sema, ponya moyo. Sema, Yesu nisaidie. Sema, Yesu nisaidie.
Sema Yesu nihurumie. Sema Baba, asiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwako, e Bwana. Sema Yesu, umesema tulete mizigo mizito na wewe utatupumzisha. Sema Yesu, ninakutwika mzigo wangu sawasawa na neno lako linasema tukutwisha wewe fadhaa zetu zote, kwa kuwa unajitaabisha na mambo yetu. Sema Yesu, ninaachilia siku ya leo. Sema Yesu, ninasamehe siku ya leo kila aliyeniumiza na kunikosea. Ninaomba Mungu, nimemsamehe na wewe Mungu nisamehe makosa yangu. Kuanzia sasa Yesu, Roho wako Mtakatifu aachilie amani na furaha ya kudumu ndani yangu. Kuanzia sasa Yesu, ukanipe uhakika wa kunyakuliwa na kuingia mbinguni, maana mimi ni bibi harusi wako. Katika jina la Yesu, amen. Amina. Mungu akubariki. Baada ya maombi haya, ikiwa kuna mahali popote uliandika au ulifanya chochote, ni wakati wa kutengeneza na watu. Kama kuna mtu ulimkosea na haukumwomba msamaha, au kuna mtu alikuomba msamaha au alikukosea, ni muda wa kumsamehe ili usibaki tena na mizigo ndani ya moyo wako. Mungu akubariki zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka, fanya ibada ya meza ya Bwana na familia yako, lakini pia endelea kumtolea Mungu kwa ajili ya kuweka hazina yako mbinguni. Kumbuka Mathayo 25, ukisoma pale chini 36 kuendelea, Yesu anasema atawagawa mbuzi na kondoo kwa kigezo cha utoaji, kwamba kuna wale ambao hawakufuata tabia ya utoaji kama alionao. Ni vitu vya kiroho na wala hakuna mtu mwenye interest na chochote cha kwako. Hakikisha unatolea Mungu, weka hazina yako mbinguni. Kama ni kuwapa watu wahitaji kile ambacho Roho Mtakatifu anakugusa, kama ni kupeleka kanisani kwa mchungaji wako kwenye ibada, na wale ambao najua Roho wa Mungu amekuokoa katika huduma hii na haujapata mtu au sehemu ya kupeleka sadaka yako, unaweza ukatuma kwenye hii madhabahu ya Yesu Duniani Ministry kwa namba zetu zifuatazo.